Haiwezekani kwamba watu ya upinzani ajenda yao kubwa ni kudivide wa Kenya, kwamba wakiamka asubuhi ni kabila hii na kabila hile. Ni kwa nini watu ya upinzani hawana ajenda ya Wakenya? Ajenda yao kubwa sana katika taifa la Kenya ni uchochezi, mlima, mteremko, pakafu. Sisi tunawaambia nchi lazima iende mbele ikiwa na umoja ya Wakenya. Hata wao hawana Adabu. Hata siku tu ile Mungu ametenga kwamba Jumapili na Jumamosi na Friday ya Waislamu waende wakahubiri mambo ya amani, hawana lugha hiyo kikanisa, hawana lugha kwa vinywa vyao. So sisi tunawaambia don't divide the country along tribal lines. And there is no need if you don't have an agenda, there are more people who have more agenda than you. Kwa sababu nimesikia lugha yao kwamba wao